Haiwezekani. Badala ya kula posho, sasa tunanunua magari kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Kwa kweli swala hili ni swala la ibada na ni la Mungu, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki. Na hili naomba mfikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Hatuna la kusema, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na sisi tunasema asante. Sisi tutakwenda kusimamia hiyo miradi kwa asilimia 100%, na zaidi ni waombe wananchi, hata kama ni wachache, tuendelee kuitunza miradi, tuendelee kutunza miundombinu. Miradi hii inatumia gharama nyingi sana kuitekeleza. Kwa hiyo tunakuahidi kabisa tutaisimamia kwa kuijenga, lakini tutaisimamia ikiwa imeshajengwa kuhakikisha miradi hiyo miundombinu yake haiharibiwi hata siku moja.